Inatubidi wale watakaoingia ndani ya kampuni kuhakikishwa kwamba utaratibu wa kudanganywa hatuukubali, tuweze kulinda maslahi ya nchi yetu. Rais, katika hili sisi tutakuunga mkono. Lazima tuwe na mtazamo wa Tanzania kwanza, vyama baadaye. Sisi ni Watanzania, lazima tulinde maslahi ya Tanzania, tukosoane kama mtu halindi maslahi ya Tanzania, na tupongezane wakati kiongozi analinda maslahi ya Tanzania.
Wewe usijali yanayosemwa mitaani, yale watasema tu, ila tu nawaomba rafiki zangu ambao tuko katika vyama vya ushindani, hebu tusigeuze mfumo wa vyama vingi kuwa kiwanda cha chuki. Mwalimu aliyefanya kila nguvu kuambia wana CCM pamoja na 20% ya watu kusema tuwe na vyama vingi, tuwe na vyama vingi. Nia yake haikuwa kutengeneza kiwanda cha kutukanana, kiwanda cha chuki, kiwanda cha kukosa uzalendo. Vyama vya siasa tuwe kiungo cha Watanzania wote, kushirikiana na uongozi ambao umepatikana kidemokrasia kuendesha nchi yetu, kwa sababu nchi hii itaendeshwa na sisi wote.